Sma, umenitumia picha, ina picha ya viongozi hapa, ina maana gani hii? Hebu tudadafulie. Sma, washa sauti.
Afu speaking of Rubio,
Naam. Umetoka kutaja sasa hivi kwamba Marco Rubio amesema kwamba Cuba ni taifa hatari na vitu kama hivyo. Sasa nataka tuweke hii ni picha ambayo iko simple lakini ina nguvu sana. Tuangalie watu ambao nchi za magharibi wanatuambia ni watu wabaya, tunatakiwa tuwachukie, hawafai. Ayatollah Khomeini, historia yake inafahamika na msaada wake, mpaka walikuwa na stamp ya mtu kama Malcolm X, alikuwa kakutana na watu kama kina Lumumba na Sankara na watu wengine wa Afrika, amesapoti sana watu wa Afrika. Okay, tunakuja kwa Fidel Castro, ambaye alikuwa na msaada sana kwa nchi zetu ikiwepo za Afrika. Che Guevara historia yake inafahamika. Sankara hahitaji maelezo. Gaddafi tunafahamu, Patrice Lumumba, Hugo Chavez na wengineo. Hawa ni watu ambao ukiangalia mchango wao kwenye dunia wamekuwa ni watu ambao wako very positive na wamekuwa wanasaidia watu wengine ambao pia wanajitahidi kujipambanua. Lakini tuangalie wale ambao nchi za magharibi wanatuambia ni heroes, ni watu bora, ni mifano bora. Trump, mzee wa tako, King Leopold ambaye lau angekuwa ni mtu wa magharibi, mtu wa mashariki au Afrika, historia yake angekuwa shatengenezewa movie za kutosha. Ameua zaidi ya Wakongo, takwimu zina rate between milioni 10, 15 mpaka 20. Netanyahu ana arrest warrant lakini hatusikii chochote. Bush, tunafahamu alichokifanya. Bill Gates na COVID zake. Hivi mnafahamu kwamba Bill Gates alifungiwa kwenda India kwa sababu chanjo aliyopeleka zilipelekea zaidi ya watu nusu milioni watoto kwa paralyzed na autism. Alifungiwa kabisa asikanyage India mpaka juzi kati mambo yamebadilika. Tony Blair tunafahamu, Winston Churchill ambaye amefanyia mambo makubwa mengi sana ya kikatili. Kwa hiyo nimetaka tu tujifungue akili na tuwe tuna uwezo wa kudadavua watu ambao tunaambiwa ni bora ni watu gani, alafu watu ambao tunaambiwa tuwachukie na hawafai ni watu gani. Hii itatusaidia sana kufungua. Lakini nakumbuka tulipokuwa na Henry last time tulichambua mkataba ule ambao Marekani imesaini na Ukraine, lakini hapa kuna kitu kidogo tu ambao ni mkataba wa Guantanamo Bay, na kwa nini mpaka leo Cuba ameshindwa kujikwamua, na hii iwe ni funzo kwa nchi za Kiafrika. Kwenye ule mkataba unasema hivi, alafu angalia jinsi ilivyowekwa hii clause kwamba ili kuvunja mkataba inabidi pande zote mbili zikubaliane. Umeona jinsi ilivyokaa very harmless, sawa? Kwa hiyo ili mkataba wa kutumia Guantanamo Bay inabidi pande zote mbili ambayo ni Marekani na Cuba. Imekaa very harmless ambayo nani, lakini maana yake ni kwamba pande moja isipokubaliana mkataba hautovunjika na utaendelea kuwepo. Ndio maana mpaka leo hii Marekani ana udhibiti wa Guantanamo Bay kwa sababu pande zote mbili hazijakubaliana, yeye hajakubaliana. Kwa hiyo it was a very tricky clause ambayo iko pale na inabidi tuwe very smart. Kwa hiyo tuwe makini sana hii mikataba ambayo Afrika tunapewa. Na kwenye Bay of Pigs, naomba niwaambie watu ilitengenezwaje? Ilitengenezwa kwa kutumia diaspora. Wale wa Cuba wengi ambao walikimbia wakahamia Marekani ndo waliochukuliwa, wakapikwa, wakawezeshwa na kurudishwa huko kwa sababu ya kupambana hiyo. Kwa nini nimeiraise hii? Kwa sababu hata nchi zetu za Kiafrika ukiangalia watu ambao wana madhara kwetu sisi na ambao wanatupinga sisi na wanatuvuruga sisi ni hao au diaspora ambao asilimia kubwa wana asili ya hata Marco Rubio tunaweza tukamuita ni diaspora wa Cuba, kwamba alikimbia yuko kule, kwa hiyo yeye ndo sasa hivi ambaye anaongoza hivyo. Kwa hiyo na wanakwambia kwenye intelligence community the number one place kwa sababu ya recruitment ya intelligence agency ni diaspora. Kaulize wataalamu wa counter intelligence na recruitment wa vyombo vya intelijensia, watakwambia sehemu best ya kurecruit watu ni kwenye diaspora. Either wakiendaga kusoma kwenye vyuo vyao, wakienda kwenye vitu kama hivyo, ni rahisi kwa kurecruit, kuwatumia kwa sababu ya maslahi yao. I raise my case, maana niliomba dakika 2, I hope sijavuka sana. Video hii imekupa thamani, maarifa au hata mtazamo mpya, na kualika kusupport channel hii. Kwa sasa hatuna wadhamini. Kila video inatengenezwa kwa passion, kwa dhamira ya kukuletea maudhui yenye kuelimisha na kuzindua akili. Mchango wako, haijalishi ni kiasi gani, husaidia moja kwa moja gharama za uzalishaji, utafiti, vifaa na kuniruhusu kuendelea kuunda maudhui kwa uhuru bila kuathiri ubora au misingi ya Fuse ambayo ni Facts and Logic. Pata video zote na update zote za DJ Sma. Jiunge na channel, scan hii QR code itakupeleka kwenye channel, au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenda 0764124124. Andika niunge channel, utapokea link. Ila namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJSMA255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic.
DJ Sma.
Ila kuna kitu ambacho ningependa tufahamu. Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.